Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na video moja hivi ambayo kwa sasa inazungumziwa sana ya Steve Mweusi pamoja na SHAFII Brand kurushiana ngumi kisa msemo. Steve Mweusi pamoja na SHAFII kurushiana ngumi kisa msemo. Kila mmoja anasema mimi huu msemo ni wangu. Steve anasema msemo ni wangu, SHAFII anasema msemo ni wake. Msemo wenyewe sijui ni upi, sijui ndo a. Huyu akaja akasema kwamba huyu si Steve Mweusi huyu. Anasema kwamba au mimi sioni vizuri haya mambo haya. Ukiuliza vizuri utasikia kitu kidogo, msemo ndo wanagombania. So nadhani mimi kabla sijaongea maoni ya watu na nini, tuangalie kwanza hiyo video.
Achana naye shafi wenzetu.
Kafanyaje kwani tena? Kafanyaje?
Dogo yule. Bado anang'ania msemo eti wa kwake.
Acheni maugomvi, watu wanaoneni kule, acheni.
Ah, waache kwanza, waache. Washapiga mahindi kweli.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema he, jamani, mbona Steve Mweusi wanamshika sana? Huyu akaja akasema mmemuona kiredio, lakini jamani kaa muoga. Huyu akaja akasema kasimama kama mkate, kwa sababu kwamba anashindwa hata kuongea. Kwa sababu kwamba huyo kiredio ndo mimi kabisa, kwenye maugomvi ya watu sitakage kabisa shobo, kwa sababu kwamba watu hamtaki shari zisizowahusu. Huyu akaja akasema tena mkate bofro kabisa, kwa sababu kwamba umenifanya nirudie kumwangalia mara mbili mbili alivyoganda kama kanyeshewa. Yakaja akasema kwani msemo ulikuwa kwani msemo ni wake au mbona msemo ni wa Steve Mweusi? Sijui mabonge wakoje yani. Yakaja akasema msemo upi huo? Au yakaja akasema ya kwa sababu kwamba hapo kwenye mabonge sijui wakoje. Okay, by the way msemo wenyewe kumbe ni a. Unaongea ongea tu kuoga. Sijui ni nini kwa sababu kwamba mke wangu alitaka kunidhalilisha katikati ya familia yake kwa kusema mimi ni dhaifu kitandani, simfai, nimpe talaka. Dada zake wote walipiga kelele kuwa sio kweli. Akaja akasema kwamba watakusaidia kwa sababu kwamba sasa wewe umemaliza kutazama video unaingia kwa okay, sawa. Yakaja akasema bongo umaskini utazidi kuwa utazidi hadi mwisho wa vizazi vyetu. Yakaja akasema pia kwamba sio vizazi vyetu, kizazi chako wewe, usitudanganye. Kwa sababu kwamba yani too bad, asijui tumerogwa na nani, vitu vingine vidogo sana ndio maana tunaendeshwa kama mapunda. Yakaja akasema pia kwamba utazidi kwenye kizazi chako na sio vizazi vyetu, kwa sababu kwamba msemo wa watu wanadundana. Okay. Yakaja akasema pia kwamba wanagombania maneno, ujinga tu, kutafuta hela. Yakaja akasema kwamba ni uzini kwa kweli, kwa sababu kwamba msemo wameukuta na watauacha. Yakaja akasema Esma ana makalio, kwa sababu kwamba vijana wa hovyo kweli, wewe unaangalia makalio tu unashindwa kuangalia ugomvi. Yakaja akasema Steve Mweusi ndo kakasirika hapo au ndo anavochekeshaga watu. Yakaja akasema pia kwamba anasema yani huo wote ni uvivu wa kulima tu. Yakaja akasema pia kwamba kula. Yakaja akasema Esma ila wowowo, kwa sababu kwamba vijana wa hovyo kweli wewe kuangalia ugomvi makalio tu, kwa sababu kwamba ugomvi sio wangu. Yakaja akasema wanatuigizia hakuna kitu hapo, kwa sababu kwamba acha kuharibu kiki za watu dogo.
Kwa sababu kwamba kugombania misemo tu au diwani ya. Yakaja akasema unaweza kuta michezo hiyo. Yakaja akasema kwamba wanaandaa movie mpya. Kwa sababu kwamba kumbe Shafii yuko vizuri anapiga anapiga mayokozuna. Yakaja akasema pia kwamba mtakuja kwamba nitakuja nikuvunje kureply comment zangu. Okay. Kwa sababu kwamba mgombania udiwani kaamua kugombania msemo. Akaja akasema my lips zamani sina mbavu kwa your comment. Kwa sababu kwamba Steve Mweusi kachezea. Akaja akasema we, kwa sababu kwamba mke wangu yeye sema jamani watakuvunja kaa mbali mama. Kwa sababu kwamba TX Dula kameramani. Akaja akasema kwamba kugombana tu kufanya kazi kwa sababu kwamba yani Shafii ni likaka likubwa lisilojitambua. Lisilojitambua ni msemo wangu. Ole wake mtu yoyote ajibu komenti yangu. Kwa sababu kwamba mimi nilivyojua msemo kauanzisha Steve mimi ninavyojua msemo kauanzisha Steve Mweusi. Kwa sababu kwamba msemo ndo nini? Akaja akasema kwamba kama hindi kweli kumbe haya mwacheni ampige arizike. Kwa sababu kwamba Steve aende polisi mtaji huu. Akaja akasema msisahau hao ni makomedian. Kwa sababu kwamba yule Steve mbona kalea vile mwenzake anazipanga yeye yupo yupo tu auoga. Kwa sababu kwamba mtu anarusha ngumi kama akula jana du, alafu utasikia mtu anasema Mwakinyo hajui kupigana ngumi, zina wenyewe kubabababake. Kwa sababu kwamba tia mtu kikombe kweli kweli, yani mpaka akikaa anakufikiria mara mbili mbili. Akaja akasema pia kwamba wanatuigizia hawa. Kwa sababu kwamba tunasubiri kiredio atupe habari kamili. Kwa sababu kwamba jamani muuza vitu used okay. Kwa sababu kwamba ndio wazichape jirani na Subaru ya TX Dula. Kwa sababu kwamba kiki za kishamba sana hizi. Yakaja akasema hivi kweli eh? Kwa sababu kwamba umeona eh? Kwa sababu kwamba acha wewe ulisikia wapi? Kwa sababu kwamba msemo wenyewe unasemaje? Kwa sababu kwamba Steve Mweusi mbona karegea hivi? Kwa sababu kwamba angewapa dakika mbili tu, au mngewapa dakika mbili tu tuwaone wanachofanya, maana wanalewa sifa sana hawa. Kwa sababu kwamba tukubali tu wanaume tunapenda sana makalio. Asima. Yakaja akasema pia kwamba njoo kaka ako anapigana huko. Yakaja akasema pia kwamba nimecheka alivyorudi kumkimbiza jamani, ni msemo wa a au kuna kingine kitu? Yakaja akasema kaka Steve wa watu kamepigwa, alafu Shafii kaenda kulia kwa Joketi. Life is too short and not fair. Kwa sababu kwamba sasa kwa nini Shafii aende kusema kapigwa kavamiwa? Kwa sababu kwamba sasa hapo ndo yeye kamkimbia kabisa mwenzake. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.